Unajua hii jina usanii, usanii iko na vitu nyingi. Unaweza kuwa msanii wa kukula, msanii wa kuimba. What's up my people, there is a boy Aliwem Kenya. Fanya ile kitu venye mimi huambia. Na leo nimekutana na jamaa fulani hapa, mfupi hivi, design yake anakaa rasta boy, but tutaelewa tu kazi yake ni ipi. Naitwa Aliwem Kenya na tunafanya show inaitwa Watu na Kazi Zao. Na leo nimekutana na jamaa. Oya blaza, inakuwaje? Respect man. Mimi naitwa Aliwem Kenya, karibu kwa show.
Asante.
Nataka kujua tu unaitwa nani na kazi yako ni ipi?
Okay, kwa majina naitwa Sadiki. Hapa najulikana kama msanii ila mimi si msanii.
Sasa unajua hii jina usanii, usanii iko na vitu nyingi. Unaweza kuwa msanii wa kukula, msanii wa kuimba, msanii wa kufanya vitu nyingi sana. Sasa wewe kama jina msanii ulipewa ya kufanya nini?
Msanii nimepewa dhidi ya mavazi.
Oh, shit, mavazi. Sasa hivi soon pia nitaanza kuitwa msanii, lakini sijasema hivyo. Safi safi. Sasa wewe kazi yako ni ipi sasa haswa katika ama kazi?
Okay, kazi yangu masuala ya mambo na videography. So ukikuja kama wewe ni msanii unanitafuta hapo YouTube ama kwa Instagram, vitu kama hizo. Ukinitafuta hapo tunabonga, napiga biashara, video editing, kitu kama hicho.
Oh, sasa wewe ni yule msee mwenye anaedit, anaweza kuwa cameraman, kitu kama hiyo, tena director, ama unajua unaweza kuwa cameraman nene huko na msee wako mwenye ana direct.
Kabisa, unajua sijakuwa na kampuni. Ningekuwa na kampuni ningekuwa na watu wote. Lakini sasa hivi nafanya mambo peke yangu.
Oh, ndio ile swali nilikuwa nataka kuuliza kwamba yani unafanya kazi na kina nani? Kumbe uko peke yako.
Niko peke yangu.
Na hizi bidhaa ambazo unatumia kufanya hiyo kazi ulitoa wapi ama ni vile unaweza omba pia?
Ni kabisa mwanzo kabisa sijafungua studio. Ila nafanya 1 2 1 2, naenda huku naomba vile ulivyosema, alafu shughuli inapigwa kama kawaida.
Kabisa kabisa kabisa. Unajua kwa kila kazi bana kuna kuanga na changamoto, si ndio? Sasa wewe changamoto unazopitia ni zipi kama wewe ambaye anafanya hiyo kazi?
Naam, changamoto ni kwamba umeomba alafu huyo mtu pia ni kama hataki, manake ana kazi zake pia. Sasa inakuwa ni bugdha, inabidi utulie sasa. Kama ni siku moja wachana nao, jua labda kesho.
Oh, kabisa kabisa kabisa. Na kuna mtu ambaye anafanya kazi kama yako, na ukiweza kutueleza kwanza wewe umefanya kazi hii kazi kwa muda wa kipindi kirefu ama ni vile ambavyo umeanza? Na pia kuna msee mwenye alianza kama wewe lakini sasa ashakata tamaa. Kwanza tuanzie pale kwa umefanya hii kazi kwa muda wa kipindi kirefu ama ni vipi?
Okay, ni muda mfupi tu, manake ndo mwanzo yani, ndo mwanzo
Oh. Sasa una ile tamanio wewe kuwa kama stadi wa hii kazi, si ndio?
kabisa. Kama pale ni producer pale WTV, vitu kama hicho, Wasafi, vitu kama hivyo.
Oh, matumaini. Na mbona Wasafi tu bana wakati ambapo maana si pia Kenya bana una vitu mingi sana bana.
Hamna shida sana, unajua tatizo ni hapa Kenya ufisadi bwana, ufisadi bwana, ila mambo yakiwa fresh pia tutengeza kwa shwari hapa Kenya.
Ay, hapo kwa ufisadi bana umebana. Kila miezi kuna ufisadi. Hadi mimi maybe naweza kuwa mfisadi ila huwezi elewa. Huwezi elewa hiyo design, unaelewa?
Ndio hivyo, ndo maana yake yani, maana yake nimesema hivyo.
Kabisa kabisa nilikuwa nataka kusema bana kuna msemo mwenye alikuwa anafuata nyayo zako maybe na saa hizi umeshabadilika umeenda kwa kitu kingine, maybe ulikuwa unafanya kitu fulani. Unaweza mwambia je?
Okay, first of all, according to me tunapitia changamoto, ila mimi kwangu ni wosia tu. Mungu kitu cha kwanza, God first, then
God first. Vile vile majamaa useme eti trust and respect the process.
trust your instincts, kitu kama hicho yani.
Ai, Kiingereza bana sijui iliniweka kando ila siwezi elewa.
Ndio hivyo yani.
Kabisa kabisa, matamanio yako ama ni usia wako ni upi kwa miaka zijazo pale mbele?
Najua uajiri utakuwa kwa wingi, vijana na wakaribisheni kama nitakuwa na uwezo. Vijana kazi ipo kabisa.
Kabisa kabisa, angalau uweze kutueleza. Unajua bana kuna maybe mtu hapa amekukarashia mbaya, unaweza mueleza kwa uko tie na ama unatafuta msie hivi kiasi.
Mazee mimi niko Tieken, kitu kama hicho yani, ila hatujafanya mambo kama hayo, si unajua tu.
Kabisa kabisa, ndio yani uko katika ile harakati ya kwenda kumalizia malizia.
Naam.
Nashukuru kuweza kutueleza maybe tunaweza kupata katika platform zote unaitwa nani, na ingawa mtu anaweza kutafuta akupate ufanyie kazi, unaweza sema ni vipi hapo?
Okay, Facebook, Insta, Sadiki E. Alafu Insta hapo tena kuna account nyingine inaitwa Sadiki E msanii, kitu kama hicho yani.
Kabisa kabisa kabisa. Waambie majamaa wa subscribe, unaitwa Aliwem Kenya. Waambie
Subscribe hapo jamaa, Aliwem kwa mpigo yani ndani ndani.
kabisa. Wa respect, ndio.
Kabisa kabisa majamaa, kama vile ambavyo amesema bana, tutakuwa tunaletea content hiyo design venye nilikuwa nikiwaambia katika show tunafanya pale mwanzo. Sasa tuendelee kufanya ile kitu tukiendelea kutafuta wasee wenye maybe wako na shida tofauti tofauti. Jamaa, kama hujaenda uweze kutuambia bana, wewe kama unataka usaidizi, yani usaidizi kutoka kwa mtu fulani, ungetaka usaidiwe nini?
Okay. Kwangu mimi labda tuseme kila kitu kiko fuli, lakini mambo na studio hapo tu peke yake. Kama kuna uwezo, naomba serikali pia ingilie kati kitu kama hicho.
Kabisa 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 bana, vile ambavyo amesema. Na maybe kuna crush hivi kwa maselebu hivi?
Hamna kitu kama hicho.
Haona? Wewe hiyo hapana tambua.
Hayo sio mambo yangu yani.
Kabisa kabisa majamaa, tuendelea kufuatilia bana wasee wakifanya kazi zao, alafu tujue bana rada zao ni zipi na wako na mtazamo upi kwa siku zijazo. Respect, naitwa Aliwem Kenya, tufanye ile kitu.